Na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mauti ya pili. Yaani kwa kupokea Yesu tu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari umepita kuzimuni, umepita hii hukumu ya pili, umepita hii mauti ya pili, umeingia katika uzima. Tunaenda kutawala pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asitokee mtu yeyote atakaye kuhubiria chochote. Hakuna mara ya pili. Wokovu ni mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Ule uliopokea ndo huo. Asitokee yeyote atakayekuja na hila yoyote ili kukutoa katika reli yako ambayo ndio utakayoelekea katika kituo utakachoenda kukutana na Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ni nini kinatokea pale unapoamua kumpa Yesu maisha? Unakuwa umefufuliwa, uko hai. Hizi fufuo ziko mbili. Atakaporudi, huu ufufuo wa kwanza ukiukosa, jua ziwa la moto linakuhusu moja kwa moja. Ukisikia parapanda watu wamenyakuliwa wameenda, umebaki. Hakuna tena neema ya toba, ni hatari. Hakuna tena acha nimtafute mchungaji, hamna. Hakuna tena kujitia moyo, mbona mchungaji Martha yuko atakuwa bado. Na mimi nitahukumiwa kivyangu sawa sawa na matendo yangu. Usijifariji kwamba mchungaji yuko basi tuko salama. Na huyo mchungaji unamwamini na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona tu awamu ya kwanza imetoka, umebaki, anza kilio na kusaga meno. Hakuna tena kujiua, hakuna tena kujikwamua kwa jinsi yoyote. Ni heri Mungu akatusaidia wote tukanyakuliwa katika ile mauti ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsi ilivyo, nataka nikusaidie kitu kimoja hapa ukumbuke. Kwa jinsi ilivyo mmea ukiutoa ardhini unavyokufa, vivyo hivyo ukimtenga mwanadamu na Mungu amekufa. Hilo chukua kama mfano kwako. Mmea ukiung'oa leo, haijalishi ni wa aina gani. Jamii ya minazi huwa inakaa, lakini hata ile jamii ya mnazi ukiichomoa ukaiweka tu juu, itachukua muda, lakini it's going to die, lazima itakufa. Ndivyo mwanadamu alivyo. Usimwone leo anastawi, usimwone leo amefanikiwa, usimwone mbona anasonga mbele, usimwone mbona amefanya na hiki na hiki. Jua mwisho wake unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unaona nini, ustawi wetu uko ndani, kwa sababu hukumu zetu ni za ndani. Hivi vitu vya nje visikusumbue. Hata mtu awe amefanikiwa kwa jinsi gani, lakini kama hana Mungu, kama ametengwa na Mungu, mtu huyo amekufa. Ni sawa na mmea ukiutoa katika ardhi unavyokufa, na mwanadamu ukimtoa katika uwepo wa Mungu, mwanadamu huyo amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya pili. Hatua ya pili ni nini hasa kinatokea pale mtu anapoamua kumpa Yesu maisha? Natamani somo hili liwe yani kama wa Roman wale wanavaaga rosari. Yani hili somo liwe rosari kwako. Ukiamka hivi ukijisikia nini useme, lakini hivi mimi nilivyookoka ni nini kilitokea? Unaona, aha, kumbe niko hai. Unajitia nguvu, unasema niko hai. Sasa cha pili kinachotokea wakati unampa Yesu maisha, unahamishwa. Unahamishwa. Watu wa Mungu, hapa nako pana vitu. Najitahidi kwenda haraka. Unahamishwa. Naye alituokoa. Katika Kolosai Biblia inasema, katika Kolosai, sijui nimeliandika, ya Kolosai 1, Kolosai 1:3. Kolosai 1 mstari wa 13. Kolosai 1 mstari wa 13. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapookoka, unapoamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapoamua kumpa Yesu maisha yako, unahamishwa, unatolewa kwa mfalme yule uliyekuwa unamtumikia, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua vitu vya falme, nikawa na mtafakari huyu wa kwenye mitandao, huyu Kimambi ambaye anaitukana sana serikali ya Tanzania kwenye nani za mitandao. Sasa yule dada angekuwa yuko Tanzania, angekuwa tayari yuko chini ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko serikali, sijui ni ya Marekani, kitu kama hicho. Ili kwenda kumfuata yule mtu kule, lazima Interpol ihusike, lazima serikali itafute haki za kumfuata kule, ndipo wapate sababu za kumleta. Lakini sababu zile hazitoshi. Kwa hiyo ana uwezo wa kuendelea kusema anayosema, kutukana anayotukana, lakini bado analindwa na ufalme wa nchi ile, kwa sababu hayupo ndani ya ufalme huu. Ninachotaka kukutia moyo mtu wa Mungu, tulikuwa ndani ya ufalme ule, lakini leo baada ya kazi ya Calvary na sisi tukaamini, alafu tukakiri, tukaambatana na huyu mwanamume, tumehamishwa, hatuko tena chini ya ufalme wa yule. Twaweza kusema lolote, twaweza kuharibu kazi zake, twaweza kuokoa wale ambao wanateswa, twaweza kuvunja mipango yao, kwa sababu tunalindwa na serikali yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Twaweza kufanya lolote. Tumehamishwa Bwana, hana mamlaka na sisi tena, hana nguvu na sisi tena, na mfalme tuliyemwendea ni mfalme juu ya wafalme, juu ya usultani, juu ya mamlaka, juu ya chochote ambacho kilikuwa yamkini kabla tujamjua Yesu kilikuwa kinatusumbua, lakini sasa ndio maana tunaingia kwenye anga zake. Unamkuta pepo amekaa ndani ya mtu, unamwambia toka kwa jina la Yesu, kwa sababu tuko na mfalme ambaye ndiye anayemiliki. Lakini kwa kutokujua unakuta watu wanateseka. Bwana Yesu asifiwe. Umehamishwa mtu wa Mungu. Shetani asikusumbue kwa lolote, shetani asikudanganye kwa lolote, asije yeyote ambaye atasimamia haki ambayo haipo. Alilipa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nimelipiwa wewe, chochote alichokuwa anadai mwanamume wa wanaume alishuka kuzimu akanyang'anya funguo zote za mamlaka ya kuzimu, za mamlaka ya mauti, akatoka nazo akapaa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa kushinda hilo ameketi juu mno, aliketishwa juu ya yote, juu ya kila unachokiona. Kinachonitia nguvu ni pamoja na kanisa, ambalo kanisa ni mimi na wewe. Usipojua utateseka, lakini kwa kujua hilo, kaa kifua mbele Bwana. Shetani akija unaweza kufanya chochote. Asije mgonjwa ambaye ameamua kumpa Yesu maisha, ukaenda kutafuta sijui mchungaji. Kwa nini? Wewe mwenyewe unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Simamia haki zako. Tunaye mtu Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kinachofuatia, tumehamishwa. Tumehamishwa. Akitokea mtu nje ya Tanzania akija hapa lazima afuate sheria. Hapambani na mimi direct. Yaani hata nikifanya kitu leo, akija mtu ambaye anashughulika na serikali lazima apite kwa wakubwa. Atakayenifuata mimi ni yule mwenyekiti wangu mimi wa mtaa. Ndio atakuja ataniambia, bwana unatakiwa wapi? Eti kuna madai yametoka Mozambiki. Ehe, eti umefanya hiki na hiki. Hakuambii kwa kukushutumu. Anataka kujua na uko mgongoni kwake, anakutetea. Lakini huyu mfalme wa falme anajua na ndani, anajua huyu hajafanya, anajua huyu anaonewa, anajua huyu ni mwanangu kweli alikuwa huko, lakini baada ya kukiri na kuokoka yote amesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka mbele. Wakati mimi natafutwa na huo ufalme, wa kwanza kutoka huwa ni Yesu. Anamuuliza, unasemaje? Oh, huyu Martha jana aliharibu ufalme wetu. Anambia ndio, unatakaje? Unajua anatakiwa, mwambia yeye alikuwa anatakiwa, lakini mimi nilishalipa. Una kingine? Inabidi awe mdogo. Alafu unajua yeye ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Unajua